Habari unachaa, tunakupigia kutoka hapa Vigilance. So unaelewa tu ni kwa nini tunakupigia simu.
Unajua tu.
Mbona unataka kujifanya uchui? Ile uniform yako mzee, patia hiyo, patia mwenzako. Tuko na ingine mpya, kuchia ingine mpya. You guys, sahii makarao wote akiona simu ya mdosi,
Eh,
Yeah.
sahii roho inaanza kupiga.
eh.
Sababu unajua makarao waga wanapanishiwa na transfer. Hiyo ni kitu tunajua Kenya kutoka kita.
Yeah.
So sahii karao mwenye hana discipline, you guy, hiyo ndio threat.
Yeah.
Hata wale wenye wanatumwa mahongo na ma OCS, endo niletee.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Na usisahau of course ukitaka kusponsor a segment ama kusponsor an hour ama kuturushia tu chai hivi, si ndio?
Mhm.
Zabaki umetu hit up vile design ya Stanley Kuta, alafu tutasema iko nini, si ndio?
I can't.
Ikanene.
Yeah, kwa saizi unajua imefika ile time tuko tunaambia Rapture jo, kuna vile tuliwish ungekuja coast kujivinjari na sisi. Yeah, unajua ile tu kutulia. Alafu ile time nilikuwa nafikiria vile ungekuja kujivinjari, nikaona kuna hii post moja ya Amerix ya back in the days.
Mhm. Mm.
Aliandikaga on Men Monday.
Okay.
Alibonga akauliza swali nyeti. Swali nyeti lilikuwa, men, how often do you sunbathe your testicles? Alafu akasema it's recommended 1 hour every month.
Oh.
So hapa najua kuna raya fulani natoka place ya baridi. So hii raya niko sure haijai sunbathe testicles. Yeah, Ian, ushaizi sunbathe kweli?
You guy, let me testify.
Yeah. Yeah.
No.
Alafu mi vile
Hata mi unajua vile marapo usema where the sun don't shine.
Yeah.
Mi najua inafaa kuwa tu hivyo. Ni maumbile you guy. Hiyo place haiko ione jua you guy.
Zi, where the sun don't shine ni kundule.
Simi, of course unajua pizza ziko underneath tu.
Zi, hizo zinaweza chapwa na jua.
If you are, kama ball zako zinaona jua umekaa aje?
Kwa hata hiyo nini, hiyo kundule, kuna walami sasa urecommend ya kundule.
Eh.
So walami usemaga unafaa kuenda ulale kwa jua, yuga alafu zishikilie jo.
Eh.
Kundu ikutandike hapo.
Unapanua.
Yeah. Alafu ile rays where the sun don't
So tuseme tu. Eh.
Hey, you guys.
shine. Alafu unapata maybe, Raja, maybe blessings zako za wealth ziko hapo.
You guys,
Unaweza kuwa umekuwa uking'ang'ana na thug na kumbe ni jua tu ikilenga cheki jo.
you guys.
Miale ya jua you got.
Miale ya jua.
Taka
Unapata jo suara yako yote imekuwa tu kwa.
prosperity.
Unajua na imagine jo niko kwa jua jo nimefungua haga.
Tuseme tu
Alafu kisha maliza na kundule sasa unaweka the nuts.
Ai hapana.
tuseme tu ni umepelekwa place yani na ina place unafaa kupewa big role ya job.
Yeah.
Eh? And then sasa mdosi wako ameamka tu asubuhi. Anakuangalia tu activities zako kwa beach you got. Vile unasema tuko coast.
Yeah.
Anaangalia his potential. Eh? His potential nini employee.
Yeah, uko hapo jo. Unachukua miale. Alafu unajua
Alafu unajua miale, unajua ndio umemfesisha.
Alafu unaweza jitetea. Unajua ya balls. Ya balls unaweza jitetea. Unajua hivyo? Ya balls unaweza jitetea ile like, unajua Amerix aliniambia kuwa makende ikichapwa anajua itanisaidia sana kwa maisha.
Go for the jugular.
Lakini unajua ya kundule huwezi jitetea.
Ya kundule you guy nakwambia huwezi jitetea watu watasema, hey, huyu jamaa amepanua tu huyu jamaa amelala pale amepanua tu ana.
Huwezi jitetea. Unatayarisha. Ya kundule ni serious, but mi na hope nini, na hope one day naweza fika level naweza sunbathe testicles zangu nikiwa Nairobi.
Okay. Yeah, ni serious. Mm.
Kusija saa shida ya Nairobi kule si tunaishi jo. Like kaa jua inaingia kwa hao yako, it's a blessing, si ndio?
Mm. Yeah.
That's kaa jua inaingia.
Mm.
Lakini sasa ati umefika level mpaka unaweza enda nje ya hao yako Nairobi na uweke makende kwa jua. Unajua you are rich.
Yeah.
Unajua you are rich.
You are rich.
Kwa sababu place tuko hakuna privacy.
Kumaanisha hakuna se hiyo kundule ni wewe.
Eh?
Yeah.
Na wewe ndio nyani.
Yeah.
Ni wewe na nyani yaoni, si ndio? Nyani ni neighbor, si ndio?
Yani, Uko tu mi mpaka hii ningekuwa hizo maplace kama Karen zile, alafu mtu atrai kuleta high rise apartments.
Eh.
Unanipata pale jo nimeenda ni kutoa statement jo. Hata situmii Kiswahili, hata situmii Kizungu. Kwa sababu nikisema like I want to sunbathe my testicles, haikai vipoa. Ndio pale anataka kujenga hili jumba. Anajua kuwa kila mwezi daktari wangu Amerix Anaitwa ni Eric Amunga. Aliniambia kuwa nikuwe nikiweka makende inagongwa na miale ya jua. Unajua vile ni ngumu kupata. Yeah, 'cause, guy, like, lazima jo nini. I also maga, like, muko sana Amerix jua vitu mingi. Lakini I fully support him and we need to sunbathe our testicles out here.
Yes, definitely.
Lakini vile unasema kama iko na hidden you guy, kama it's my chance you guy kuomoka you guy.
Yeah.
Haina bahati.
Umeamua hata kama ni kundule.
May light shine upon you.
Yeah. Alafu of course Amerix hufunzaga juu ya masculinity and I think wacha pia situbonge juu ya masculinity. Mi kikam to masculinity nasemaga the boy child yuko sawa, sinajua. Sinaga shida na the girl child akiwa empowered, but kuna ile like kuna urapa moja wa group inaitwa Atmosphere alisemaga kitu very interesting. Yusemaga, I'm a feminist, I'm also a misogynist, and I always classify that as the best way kuni describe. Why? 'Cause kuna vitu waga nimeaccept zile zi happen kwa society na madem, si ndio? Lakini kuna zile laini naonaga madem wamepita. Na guess kama kuna raya na reason kama mimi ni raya fulani inaitwa Tony Dongo. So kwa sababu juu history ya Tony Dongo. So Tony Dongo alikuwa involved in a small car accident. Ile alikuwa anaendesha ndai yake, alafu mbele yake kulikuwa na dem fulani anaitwa Amakove. Amakove wala wagani moja wale madem wa sijui ana Wanderlust Diaries, so very page yake waga very sexual, ni ya sexually liberated women, si ndio?
Okay.
Nothing wrong with that. So in the process washagonga na mandai, alafu waka exchange umse akasema sijui ukiwaga nyuma ya mtu umgonge, wewe ndio uko on the wrong. Unajuaga hivyo?
Yeah.
So ati nda yake ilikuwa inakaa ni mpya bado jo, green number plate jo. So ile bado hajapatiwa nini, so akaamua nita handle hizi bills, but in the process kukakuwa na ile delay kidogo. So dem unaangalia ma comments ashaanza vitisho, we let the law handle this. Which law? Kenyan law? Kenyan law? Do you know how vile like the wheels of justice in Kenya move super slow, si ndio?
Yeah.
So akatoa hizo vitisho nini nini nini, but huyu msee akamshughulikia. But I don't know what happened na huo dem, 'cause ni kama I don't know, hiyo post nimetry kuitafuta sikuipata, but nika alienda akachomea huyu msee online, si ndio? Huyu msee akaamua kutoa receipts jo, kuonyesha vile alimlipa na nini, but in the process huyu msee akashare screenshot ya vile huyu dem alikuwa anatry kumkatia. Huyu dem alimuuliza, hey, so story yako ni aje? Akamwambia divorced with two girls, si ndio?
Okay.
Dem akasema jo nyota yangu imefikiwa jo.
Menga.
Yeah, alafu ule msee akamwambia jo niko na dem jo, niko na dem. Alafu akamwambia tunaweza saidiana. So ile bado ana offer va JJ yake. Alafu mse of course akabaki ameiturn down. Alafu hii sasa ina come back to ile debate imekuwa hapa out there ya madem. Madem wana fight patriarchy, si ndio? Na in the process ya kufight patriarchy wanatry kuwa maboy without knowing. Wana push kitu si tuna classify as masculine energy. Alafu najua kwa wengi wetu kama boy, hakuna boy anatafuta masculine energy, unatafuta that feminine energy. So dem akikurushia sehemu nyeti, utakuwa pale ukishindwa, kwani unanirushia sehemu nyeti? Like niko sure kuna msee out there ule amekuwa akikurushia sehemu nyeti, ule anaweza patia. Kwa nini unanipatia na sijakuomba?
Yeah, exactly.
Acheki.
Yeah.
So huyu msee akaenda pamekataa. So lazima nikuulize Ian, jo, ushairushiwa sehemu nyeti jo?
Guys see once you guy.
Okay, you guy, the lover boy, the lover boy.
You guy.
Sukaliendaje ulichukua?
It's a nani? Jay-Z usema it's a full time job not to.
Yeah, okay. You guy, we see you.
Anyway, yeah, but si ati ni kibao hivyo.
Yeah.
Kuna zenye mi udak, kuna zenye mi naona hivi vile inakaa you guy.
Yeah.
Naonea 18. Kuna mwenye alikuwa anitumia nduthi you guy.
Nduthi.
Nimekataa, nimemwambia like ni aje tokea. Namwambia mi siko around you guy.
Akutumia nduthi kuchukua.
Ananiambia niko kwa hii location. Namwambia sina fare.
Yeah.
Ilikuwa back in the days. Nika like mi sijisikii juu. Na hapa kandapigia beshte yangu namwambia ni aje si ngori ni yako. Ile zilikuwa zile time za uhuni. Ati hapana, amedai ni wewe. So mimi namwambia, yeah, sisikii poa nini. Nikaambiwa ati kuna msee anakucall. Kuna namba umeona imekucall? Kuna some weird number. Ilikuwa ya Airtel. Nikaambiwa Huyu ni msi wa nduthi anakuleta mahali niko.
Mm.
Damn. You guy.
Na huku ingia nduthi.
Eh?
Hizo time hata nduthi hazikuwa
Eh.
Common hivi.
common hivyo.
Hiyo guy alikuwa anataka kukukula jo you guy.
Jo.
Eh, ai.
So ulifanyaje?
Mm.
Nililenga tu, nilimwambia sasa
Hey, you guy, utambreakaje heart hivyo ja?
cause for me na mi enjoy the thrill of the chase, you guy.
The thrill of the chase.
Yeah, ile
Na lakini namaanisha kwa kitu. Kwa kwa kitu mtu hupoteza garado.
Mm.
Najua napenda kutafuta lakini kama nimetafutwa. Kwa sile kama nimetafutwa sasa nifanye nini?
Ai, eh, eh.
No, yeah, kuna nini, kuna yes, kuna mwenye alikuwa, kuna mwenye pia alikuwa ni mali understandable, siwezi sema ati ni ile ile ya kutingikia, but she was good.
Yeah. It was good, eh?
Yeah. But sasa huyo nazi, but unajua hizo nini zake iliturn kwa stalker, you guy.
So kwa nini hukumpatia sehemu nyeti? Oh, okay.
Yeah. Ilianza ukimpatia kitu kama kuomba kitu anakataa nayo.
Mm.
Yeah.
Unaona? Hiyo time kwanza nilikuwa naishi compound moja na mkoro. You guys, tumekaa pale tuna watch marepeat za hizi ma whatever channel Sunday.
Mm. Mm. Mm.
Naona amefungua mlango gate jo.
Mm.
Ati nimekuja kusalimia.
Yeah. Wow.
Ai, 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 ai.
Jo. Huyo alikuwa sasa alikuwa ameenda mpaka anaambia madha zake sijui nani.
Mm. Mm.
Hiyo time hata tuchaguarana cho.
Alafu unacheki Ian, I think one of the things that's coming out from history yako, ile kitu moja ile, I think nule comedian, I think anaitwa Jim Jeffries, alikuwa anasema the way women get advice about men from other women.
Yeah.
Najua inakuwaga some very messed up thing, yeah?
Yeah.
Mm.
Because dem ataambia dem, shoot your shot.
Mm.
Most of us ukishoot shot yako, especially ukiweka nyeti mbele, tunakuwaga like umeinvite watu wangapi kwa hii?
Mm.
Because sisi ni old school, you guys.
Exactly. Yeah.
Mm.
Sisi tumezoea zile siku za Sodom and Gomorrah. Ushasomaga jo kwa Bible jo uko like watu walikuwa wanajiuza kwa kona. Unajua hivyo?
Mm.
Like you guys, kuna dem aliishi 2000 years ago alikuwa kwa kona akiuza nyese. Wewe
Mm.
Yeah.
utakujaje kunipatia for free?
Mm.
Na hii kitu inaweza uzwa.
Yeah, jo.
Mm.
Nacheki, so ni hiyo, lakini dem pia anaweza show interest in you.
Jo, yeah.
Ila ajifanyisha hata hataki nyeti na wewe, anakulike. Unacheki?
Yeah.
Na sasa akuachie wewe ndio make first shot yako.
Yeah.
Lakini jo you guys, unajua saizi imefika.
Ile mnajisikizia ndani kwa ndani.
Mm. Mm.
Uko like anakupatia
Yeah, yeah.
Yeah, you guys saizi.
nile amesema barabara nimetengeneza na tumia hii service lane.
Saizi imefika level jo una meet leo.
Itakuleta kwangu. Yeah.
You guys kujia zip.
Mm.
Hey, hey, hey.
Mm.
Yeah, so Mr.
Yeah.
Rapture, ushakatiwa?
Eh, eh. Mm. Hey, you guy. Mm.
Okay, tunajua jo.
Kumbuka vizuri you guy.
Like it's yesterday.
Hiyo time nilikuwa na dread.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Huyo dem ananitolea zile warasta wanakuwa na nguvu na shindo hizi ni gani?
Rapture. Ian, tutulie kidogo. Acha, let me take this opportunity. Tulieni tu. Two dudes. Bald head.
Hey, iko nini?
Umechoma.
Bald head.
Ai.
Yeah?
Rapture umechoma sasa.
Rapture, just saizi ni bald head.
Eh.
So, ladies, that's true.
Eh. Eh.
Tuendelee.
Sawa sawa Samson.
Eh.
Yeah.
Nilikuwa ai ai ya, eh.
That's none. It's none. Yeah, okay.
Ai, noma, eh.
Yeah. So
Mm.
vile alikwambia warasta wana nguvu.
Eh? Unajua alikuwa ananipatia hizo vibes.
Yeah.
Ashashika ile locks yangu ya kisogo. Unajua mi dread zangu hazikuwa nono kama hizi zako.
Yeah.
Zilikuwa konda lakini kulikuwa na moja nono hapo. You guy anaishika shika. Niko eh.
Unasikia kale ka
Anashinda udem form yake ni gani jo? Ashani invite, alikuwa naishi area fulani inaitwa Tena, iko karibu na Umoja hapo.
Tena tunaijua ile ni umoja jo.
Imesikia? Umoja you guy.
Na nini umoja ya majuzi, si umoja ya kitambo ya ubabini.
Ni Umoja ya kitambo. Nilikuwa na dread.
Si ni Madrid imenyoa tu juu.
Nilikuwa na dread.
Hii ni
Hii ni umoja ya after 2010. Umoja iko umoja ya ubabini ilikuwa kama 1990 ile time Tena Estate.
Bas, haikuwa ni hiyo umoja, ilikuwa ya kitambo.
Yeah.
So you guy, nilipiga mahesabu mingi because unajua time hata nilikuwa nakata maji. Unajua nakata maji nakata nyeti you guy. Ni noma.
Yeah.
Nikaona ana insist mbaya sana. Ana insist because alikuja akaniambia eventually.
Yeah, anadai.
Alianza na hiyo story ya dread. Then akaniambia, mimi nadai. Nadai unichape vitu.
Yeah.
Nikamwambia, vitu aje.
Madam tena.
Yeah.
Unajua time nilikuwa na bibi, you guy, na watoto, you guy, watoto wangu walikuwa walesa. Tukawa wani ya hivi.
Anataka umgurumishe. Umgware.
Nikamwambia hizi dread zangu sio za nguvu za kiume. I am not Bob Marley.
Alafu hiyo time unajua Bob Marley alikuwa pahali, unajua alisema nini? Jah would never give the power to a bald head. Sikia? Yeye anajuanga hiyo. To run, come crucify the dread. Time alone, oh, time will tell. Yes, unajua hiyo ngoma jo.
Naijua.
Hii raya jo. So, Jah will never give a power to a bald head.
So sija kumalizia you guy. So vile nilichorea, alinichomea you guy. Alinichomea, lakini sasa si kama ya huyu. Alinichomea tu kwa madem wenzake because walikuwa group. Walikuwa group. Well, of course kulikuwa na madem wale walikuwa tu, hapo unaweza wadai. So alinichomea, eventually nikajua alikuwa ananichomea kunichomea. Alichukulia personal mbaya.
Mademu aminigi na kila wajui tu ni haikuwagi turn on. Najua like dem kujirusha, especially like dem anaweza flirt na wewe as long as do si bring up sehemu nyeti. Wacha ikuwe kusema dem wengi nakuaga ana flirt mpaka unafikiria naidai. Akamwambia no, I was not thinking about that. I was just afu unajua kwako inakuwa kwa nini uko nafikiria?
Like, Anakuita dirty you.
Tafadhali tu nipe. Nacheki. Yeah, like kuna hiyo mystery na imekaa ikafika level wanataka kuwa maboy jo. Like wewe try kumagine umegongana na dem katikati ya tao afu akuambia ukuje chape sehemu nyeti.
Haiwezi, haiwezi,
Unajua zile za like,
Kuna mwingine amenikumbusha you guys.
Haiwezi, haiwezi. Unajua unajiuliza maboi wangapi? Unajua swali inakuwaga ngumu sana. Because kwa boy wa kawaida hata dem akikwambia nimekuwa na maboi wanne unaanza, hey, madam bana, hey, umeamua aje na maisha? So kama anakukatia unajiuliza, hey, amekatia wangapi?
Haya, amekatia wangapi?
Hii confidence yake ijaanza jana.
Yeah. Alafu ukiwaambia ni negative wanasema that's patriarchy, that's nini. You either have to be part of it ama you're not part of it. But that real like alpha, no, I won't use alpha male, but kuna the alpha male. The alpha male wants to pursue, si ndio?
Yeah.
Alafu pia the other like 100% masculine man, yani pia tunatakaga kupursue. The minute wewe ndio unanipursue, niko zile za like kwani nini umekusudia that feminine energy na kujaga na hizo za yeah, zile za unaka ile joke pia ya Bill Burr ile like no, don't stop, yani stop.
Ina dark,
Yeah, that's what we want. Lakini jo umekuja na zile za uniaje buda jo unaidai kwa zile za jo.
Ya kuretaliate baadaye na anga. Kuna mwenye nishaipigaga picha you guy. Yani alikuwa, alafu unajua kuna vile hizo ma DSLR zinakutoanga fiti. Akaeka nini, akaeka Facebook, akaniambia oh my god nimepata all these likes. Nikamwambia poa, nini nimefurahi you nini you let me take a photo na nini. Sukuma job yangu na nini. So pia akaanza yeye ndio sasa akaanza kujisukuma my side now.
Yeah.
Unaona? So nilikuwa na dark na dark na dark na dark. Do you do nini picha za keja? Akani-invite kwake. Kaenda nikacheki.
Yeah, guy.
But unajua ni biashara. Ni ile uko like wacha ni play down.
Uko tu nolenga, nolenga. No, nolenga.
Yeah. Nakumbuka ilikuwa hizi side za nini za Mombasa Road. Ni kitambo. So nini nimecheki kwake na nini na nini na nini. Nikaishia. Akaanza matext manini, tumeet sijui wapi, sijui anataka kunipatia business opportunity. Kumbe best yangu nikaa ni yali walikuwa wanabonga na best yangu, best yangu akawa anamwambia, yeah, hiyo ni sijui best yangu gani, anatupia through pass.
Sasa wewe unashindwa,
Mimi nalenga jo. You guy nikalenga. Sasa nikaanza tena nini, akipiga sichukui, akitext. Cause unashangaa like utakataa tu chenye anakuambia utakataa. Nipata naye archives. Alinichapa ngumi ya tumbo.
Yeah.
Hai. Ile ya kiserious kabisa.
Hautaki ngumi.
Serious.
Akakwambia nini?
Alichapa ngumi ya tumbo. You
Hata iko
Alafu unajua ni kadogo. Ajua atakalaochia. Laji ongea tena.
You guy anajua hiyo.
Sijui kama ana exist.
Hiyo unajua sasa Hiyo inaonyesha ile kitu.
Nilisikia tu.
Then hii inakaa show ya leo tunakubaliana na Amerix. Amerix alisemanga short girls are dramatic.
Juu kuna arifu yangu pia tulikuwaga na yeye.
Arifu yangu sana. Hiyo time tulikuwa tunakata maji. And then tulikuwa bar fulani tao. So kuna dem alikuwa anajirusha kwake. Kiraya. Unaona? Dem anajirusha. So eventually raya, unajua sasa tunakata maji maboi kaa watatu.
Yeah.
Sikabidi saa mimi na Ian tujitoe tuende meza ingine ndio.
Yeah, ndio waachie.
Ndio huu dem amenini. Apparently walikuwa wamemeet mahali pengine and then wakagongana kwa bar like the second time.
Yeah.
Yeah.
So huo dem ameji squeeze kwa hii raya.
Yeah.
Mpaka anaiekelea mkono. So vile hii raya ilikuja kutuambia, ilituambia all conversations za huyu dem alikuwa na discongestina.
Oh, okay.
Sema congesti boxer mnoma. Sasa ndio eventually ile ikajua dem ni boxer jo.
I think ushaituambiaga hii story.
Yeah.
Yeah, but endelea nao.
Sikwambia hiyo story?
Yeah, ushaituambiaga juu dem. Yeah.
You guy jo. Ilianza kutetemeka. Juu tayari huyu dem ashaambia hiyo raya anaida. Hiyo raya naona jo ni ile tu iko hai. Wacha ni chape teke teke nikiondoke.
Oh.
Ndio dem akamwambia, unajua mimi ni amateur boxer jo. Hiyo raya ishaanza kuangalia mkono jo. Juma boxer wanakuwa na maalama huko.
Yeah, jo.
Bumpy knuckles.
Ikaona jo ngumi jo ni za mwanaume jo. Alafu sasa inajaribu kujitoa. Huyu dem ana grab.
Yeah.
Unaenda wapi jo? Akakataa na hiyo raya jo.
Hii raisha itupatiaga. Yeah, ulisaw story.
Yeah.
I don't know kama ilitupatia kwa moja hizi na but nakumbuka hiyo story ya dem boxer jo.
Zi tulikuwa kwa raya.
Yeah, si hapa.
Iko kwa raya? Oh, okay.
Mpaka si wenyewe ndio tulikuwa mkutoa hii raya.
Si hapa.
Jira ile please jo, acha tu niende kwa mabeshte.
So alikuwa amedai nyeti.
Dem anadai nyeti. Na ameleta sasa ile masculine energy
Alafu unajua yeah.
Ako round one.
ya kiraya ile yuko unajua ilikuwaje? Ile sasa raya ndio imemkalia. Jo, masculine energy moja si ya kiraya.
Yeah.
Yeah.
Sasa raya jo, sasa raya imekaa kama mto ina bomba.
Hiyo ni serious cause dem kama huyo ukiingia alafu jo last less than a minute jo you can. Cause unaweza pata jo ni Sinaloa cartel you can. Alafu last less than 1 minute, eh? Sasa inakuaje jo? Inakuwa like unajua anaweza jam na wewe. You can, like uamke a few hours later uko like, where am I? Hapo in the hospital you are brutally beaten. Hapo unajua huwezi confess ni dem alikuchapa. So utakuwa like, who? It was like two thugs. Oh, okay. Your masculine energy, it's just a turn off. And I hate the fact that saizi madem wanaambua kuweka maboy. Like kitambo utapata kuna magrandmother zetu yani out there, like kuna ka grandmother fulani jo saizi kako 98 jo, na for every 1 year kanaweza count deki, lakini utaijua cause kulikuwaga na hiyo mademu alikuwa anajifanyisha, hataki but wanataka. Siku hizi dem anaiput it out there, anaipenda, najua, eh? Uko zile za staki kuwa jo, like, yeah, like
I advocate for this.
You get wacha hiyo masculine. Ile tu ukakuwa na dem hata akuwe na hiyo feminine energy na akuwe kwa ngono, you guy kuna style kaa ine zenye ujui, unaanza kujiuliza, adam hii mambo namna gani?
But hiyo ina depend jo. Ile kama mshajuana na yeye miaka mingi, hata akwambie leo nataka kupanda juu alafu nikurukia kiko, hiyo utakubali. Wajua, cause unajua huyu mshazoeana. Lakini you a stranger, you guy, like them magari zimegongana alafu akaamua nyinyi wawili lazima pia mgongane. Uko zi, no.
Unasema like sa akwambia sasa mi wewe kunigonga nyuma si issue.
Yeah, sikia hiyo.
Sasa unaona hiyo, sasa unamtoka tu kabisa.
Uko like, yeah, uko zile za
Unamtoka tu kabisa, kabisa. Ni kama wale mamanzi nini wanakuwaga mamanzi wa madingo. Wale unamkata vitu wanakuambia kwani hujui kumanga demu? Unamwambia hey, madam. Ni nini madam?
Yeah, hiyo ameangalia nyuma na kuambia hivyo.
Jo anakuambia kwani hujui kumangana? Unamwambia madam. Madam ni nini unanipeleka mbio?
Hiyo. Yeah, Rapcha, mimi niambia hivyo. Yeah.
Bila toka.
Mimi nauadhana naishia tu. Naishia tu. Hiyo siku ndio anajua kuuadha ni nini. Yeah. Kwa sababu sitamwambia hata kama si mjaka. Nitamwambia tu koro, nitamwambia tu acha sasa mimi ni uadha. Wewe endelea tu vile utaendeleza. What you've done to me? I'll need therapy.
So you know you trust direction yako after that.
Hawezi trust, hawezi trust.
Haiwezi.
Kuna raia ile mboga hivyo na dem. Alikuwa best yetu sana. Huyo dem alimzushia jo. Anamwambia hujui kula dem. Ni kule kama mwanaume jo.
Ilikuja ikatupigia hiyo story ikasema huo dem anamuonaga juu anakata kona.
Yeah.
Yeah. Wewe unamaliza nini career yako jo.
Ugawaja za kutolea zile wewe si mwanaume jo mbele ya watu jo. Of course kama wewe hata ajali watu wakijua body count yake jo.
Mhm.
Yeah, jo. So
Mm.
but hii raya ili keep receipts jo.
We are lucky.
Ule raya ili keep receipts jo.
Mm.
Nilicheki manzi
Mm.
Mama voice notes, cause mimi ningeshikwa, cause mimi unajua skipigi receipts.
alikuja aka
Mimi nikisha nini na wewe tumalizane na delete kila kitu na
Una delete.
Sasa imekuwa kamiti.
sitakagi, but saizi ni notice kitu yote ki happen una keep receipts jo.
Eh.
Yeah, no, unakuanga out there.
Mm. Mm.
'Cause this is day one. I'm Ian Thiong'o, Iko Nini Podcast, aka the legend himself. I come from Kabete. Now I'm calling her. Unampigia, una record.
It is 1900 hours.
It is 19, yeah. Juu raya hazibelivigi machali.
Mm.
Unajua watu wamekuja of late wakaona ukibishana na dem kama una hizo vitu sasa huo boy ako nazo
Mm.
Yeah, receipts, yeah.
matext hautaaminika.
Mm.
Hata udem anaweza sema tu wewe ndio ulianza kumkatia after umegonga gari na hiyo story watu wa believe tu hivyo.
Yeah.
So raya zina nini? Hata kukatia dem, raya siku hizi mpaka Instagram kutoka message ya kwanza jo. Kuna history.
Yeah, una make sure, yeah.
Mm.
'Cause za kuletea noma zingine zile haziko. Alafu pia I think mademu anafaa kujua, like ukiwa age kama hiyo ya nani, 'cause nafikiria maybe she's in her late 30s, early 40s kama sisi, eh?
Mm. Woja,
Ukiwa kwa hiyo age kwa unataka chali utampatia haraka hivo, tafuta boy young. Najua hivo, like someone in their early 20s, 'cause hata assume uko na do, so hata dos na wewe uko na do na hata assume.
Yeah. Mm. Mm.
But sisi raya zile nyeti haitu move, itakuwa zile za unajaribu kufanya nini, unajua 1902 wasichana hapo wanafanya hivi, unajua like si tumezoea that old school,
Mm. Yeah.
Yeah.
yeah, like pursuit, you guy, unaendaga.
And then mwanaume akishafika around hizo kuanzia 35 inakuwaga sehemu nyeti. Hata anaweza kuwa na dem hapa na ambao unajua mimi nikiwa 22 you guy jo.
Yeah.
You guy ilikuwa lazima jo niweke mkono kwa mbosho.
Yeah. Hiyo ilikuwa hiyo ni sisi jo.
Ilikuwa hata kwa ma3.
Yeah.
Hata kwa ma3 you guy. Ilikuwa paja jo ikigongana na mguu you guy.
Usha steady. You guy, usha steady jo. Hizo siku ilikuwa serious cause
Hata ukiambiwa sad news.
yeah, hizo siku ungejipata tu umekaa chini kwa hao, alafu maybe KTN wameleta Animal Planet. Unaona?
Niliwaambia.
Yeah. But do you know how is it? 'Cause uko young, uko young.
Nazi.
Unacheki. So with time the only Animal Planet tunataka ni but unacheki that, yeah, you brought out a car in your 30s, you guy.
Unajua, I brought up a cow hapa. No,
In your 30s.
I brought a cow. Mwafrika ameleta wanyama. Animal Planet.
Animal Planet, you guy. Animal Planet ilikuwa so lakini
Ay, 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 ay.
Yeah.
but nini, Tony, msaitwa Tony, of course, like a big shout out to you for being evil, because unajua si tunachukuliwa kama hatu exist jo siku hizi.
Yeah, we understand.
We are rare species. Ile raya za unataka kunipatia nyeti, niko na nyeti ingine nyumbani, nimetosheka, sitaki ingine, unajua, alafu unaishia kivyako.
Yeah.
So but huo dem naweza taka kujua what she was trying to achieve through kuchomea huyu msee picha, cause hiyo like advice to ama dem wanatry kufight patriarchy, ama dem wanatry kuchange the world.
Mm.
Mm.
If you want some random sex with a random man, look for some younger dude, 20, 21, 22, those ones won't nini.
Mm.
But sisi more old school, yeah, sisi more old school.
Raiyaa za peng. Mm.
Alafu pia be ready to pay his transport and even pay his school fees and whatever, and be ready for very work sex. Unajua iko young hivo, haina ile experience ya nini.
Mm-hmm.
But sisi wale tumekomaa hatutaki.
Mm. Yes.
Kama tunataka tutakuomba, ndio?
Bas, yes.
Yeah, ile like nini jo. But wanasemanga every man has a price, sindio?
Yes, yeah.
You guy, majuzi jo nimejipata jo kwa ule mtandao, kwa mtandao ile aina ya Facebook, you guy.
Mm. Mm.
Oprah Winfrey alikuwa ame post picha yake jo. Umadha jo iko 70 jo.
Mm.
Amepost picha jo kama ameinua mikono jo, you guy. Shangaliaga jo madha iko 70, ukasema najua mama yangu pia amefika miaka 70, lakini wewe you guy, pesa ni sabuni.
Pesa ni sabuni.
Pesa ni sabuni. Like nikishaga ocha nione madha na masista zake na nini, masista za madha wote wako over 60 nini, eh?
Ay, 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 ay.
Yeah, yeah.
Unaonaga tu ni wazee, like ukiona ni their grandmothers, like unaweza ona ni ma grandmother, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Okay, Oprah akai grandmother, yeah.
Mm.
Pesa ni sabuni jo, imemwosha. Ushashindwa kwa nini jo Ngina Kenyatta kaagi mzee?
Na
Ngina si anaipishwa ka 90 huko ama iko
yeah.
Ni mzae.
ni mzae jo.
Yeah.
Kama in the 60s alikuwa dem mature.
Na cheki jo, hazeeki jo, pesa ni sabuni jo. Yuke unaangaliaga tu ushe imefika level jo unafaa tu kuangalia, unaangalia tu madhako afu unaenda unaambia budako jo ungetafuta pesa sasa mamangu angekuwa anang'ang'ana na wache kingine anakagi mzee, si ndio?
Mama Ngina. You guy 90. Yeah, 9
Ako 90?
90.
Ako 90?
Anakaa mzee. Wacheki bado yuko upright, si ndio?
Yeah.
Yuko
Ako fiti huo mother mpaka fashion, as in kila kitu ako tu sawa.
Born 1933. So hii mwaka ko 91 jo.
Hiyo ni 91 91 jo. Na bado yuko nini jo. So kwa saizi angalia ile raya ingine yake.
Born June. Born June. Hii ni wa month moja.
Ile raya yake inasemekananga ili die in his 80s, iko tayari ishazeeka. Kwa sababu ilikuwa old money. Ilipata doka imezeeka. Unajua?
Oh, Nyato alipata kame.
Yeah, alipata kama amezeeka. Lakini unajua sasa alipata udem akiwa young.
Ay, Kenyatta alikuwa new man jo.
So unajua udem maisha yake yote like amejua tu thug rock a very small part. Unajua hii thug rock ukizoea hapa up to 30 si mbaya. Lakini after 30 waga inaanza kukuzeesha. Unajua inakwambia we gave you 30 years to get your life straight.
Yeah.
You couldn't, now it's time to face death.
Raya za kawaida. Hata nikienda ocha, raya za kawaida zenye ziko ka 45. You guy.
Life imekutandika, si ndio?
Hey, life imetandika hizi raya za kawaida design because unajua kuna
You guy alikuwa 18 jo. Ngina.
Alikuwa?
Akipata nayo raya, si ndio?
Yeah, spouse Jomo Kenyatta 1951. Yeah.
51 hiyo time hiyo raya
Died 1978.
hiyo raya 1951, hiyo raya ilikuwa inasemekana ilizaliwa 1897. So ilikuwa at least 54. Na usisahau ilikuwa imereduce age. So ilikuwa ka 64 you guy. Unajua ile ni ile inaitangwa, hiyo ni kitambo. So haiwezi semekana hivyo. But right now hiyo inaitwa ni bordering on pedophilia. Ni serious mbaya. But sasa to go back to Oprah, eh? You guy ukiangalia Oprah, because Oprah Wachikile nimeambia wase hapa, oh, if a woman slides into my nini, my DM, oh, it's masculine energy, oh, I'm not interested. You guy, if Oprah was to slide into my DM, unajua hii ni ile unaendaga tu kwa wife, unamwambia like sasa
Tuko na kazi hapa.
hata wewe mwenyewe lazima uelewe. Unakumbuka kwa kitabu cha Petero. Like, hey, pale you guy hakunaga hata nani jo.
Ay, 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 ay.
You guy ni
Eh?
Ai, hakuna zile, kuna ule de Kuzula, unajua she has bigger nuts than you.
numbers, you guy. Book of numbers.
Oprah has bigger nuts.
Yeah.
Like Oprah akikwambia weka makende kwa meza, uko, "Ii, makende yangu ni ndogo." So I think hizi stories zote tunasema juu ya masculine nini,
Ay, ay.
Yeah.
pia ina depend who. The same way saa hizi kuna dem akikukujia jo iko like nipe nyeti. Unajua kama ma first daughter, former first daughter, present. Unajua utakuwa zile za I'm the bitch in this relationship, man. Wacha niingie box.
Yeah.
So kuna hiyo, but dem wa kawaida zi.
You guy, yeah. Hata mi Oprah akinikaribia jo nimwambia niko hapo.
Yeah, jo, si ndio?
Network yake inaitwa hapo.
Hapo studios.
Hata mwezi jua nilienda wapi.
Ay, ay, ay.
Mnaniona tu Wikipedia. Mna search.
Koona.
Oprah Winfrey. Nini spouse Ian Thiong'o.
Dead on.
2024. Hapo ni unajua how I went missing.
Eh?
Alafu sasa lazima tuulize hii raya isiyo ya kawaida, yeah, kutoka Mathare. So you guy anajuaga nyi raya za ghetto hampendi kulamba nyeti. Nyeti ya Oprah iko 70, miaka 70.
Ah, uchawi mbaya ya. Ah, hiyo ni uchawi mbaya.
Imeona maisha
You guy, hiyo jo. Hiyo ni nyeti yenye ilikuwaga enzi zile za slavery jo in America.
kwenda huko,
Yeah.
Movie ndiye alifanya slavery jo, lakini si yeye mwenyewe alikuwa slavery.
Na
Alifanya ile movie inaitwa Color Purple.
oh, Kama ita go down you guy, lazima ni woo you guy. Mwambie Oprah mimi nataka unipeleke Dubai.
Again.
You guy.
Kwanza ukinitoa Dubai before you
Take Rapture.
You guy.
even talk about a relationship.
You guy, stop there, you guy.
Rapture. Take, yeah. Yeah, nakumbuka ile time nikisema that Rapture nyota yake ya kudosika inaweza kuwa iko tu kwa sunbathing. At this rate
Eh?
Si tushaomoka,
the only thing imebaki tu
Eh.
bro.
ni uende coast, yeah? Alafu tu ukaangalia uchukue room window iko na jua, you guys wache tu raha sasa ichapwe tu na jua. You guys like Oprah.
You get it just and made cost.
Oprah hata akichukua Mwaf, bado naambia Mwaf, consider your brother.
Oprah bado na yeah. You guys me Oprah ako na Miaka 70, eh?
Eh. Hauogopi wrinkles, you guy?
Nyie skiza, skiza tu.
Hauogopi wrinkles?
Nyinyi wawili mnanijua.
Mm.
Like Ian, Rap, mnanijua vile the way mupenda the art of podcasting, yeah?
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Like every day lazima niseme, iko nini?
Mm.
Mm.
You get Oprah kinini?
Mm.
Yeah.
Mtakuwa mkino, yuko wapi?
Yuko.
Hey. Ni question mark. Unacheza ni? Guys, you guys unajua unacheza. Chikira vile napenda poverty jo.
Mm.
Hey guy, Joe.
Are you guys haja wrinkles ni more fire? Mm.
Ule iko na wrinkles gani? Jo, ila inaongea juu ya nini jo?
Go unaangalia you guy.
Unaangalia picha gani jo?
Right, kuna moto.
Ana wrinkle.
You guy nyeti ikosagi wrinkles, you guy. Hey.
Si, unajua nyeti zetu ziko na wrinkles juu tumesota jo. You guy ni ile wrinkles ni
You guy, nikipata Oprah kwa nini?
Mm.
maisha inakuita, inakwambia kuwa tayari kukufa. We niambie ni wrinkles gani umeona hapo jo?
Mm.
Mm.
She's even surrendered herself to the Lord.
Mm.
Like, thank you for ai.
You guy kislide kwa DM you guy.
You guy, lakini kanaweza you guy.
Oprah.
Nakalisha familia chini.
You guy kanaweza kuweza you guy.
Sa huyu ndio sasa vile unasemaga, Ian, nasikiaga nikisema like, oh, Ian, sikiaga vile naambiaga like, oh, I'm an atheist because I've never seen any evidence of God.
Mm? Mm. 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 Mm.
Huyu akinikatia, ai, mimi nageuka Christian then the same day niko like, I've seen
Mm. Mm. Mm.
Mm.
the Lord's hand. I was wallowing in poverty.
Yeah. God is such an artist.
Yes. Ah, ila yeye anacheza.
Hey. Eh?
Like, woman meets
Jo, mother akai 70.
Mm.
art.
Nye pesa.
Mm.
Pesa ni sabuni jo.
Mm.
Yeah, pesa ni sabuni.
Yeah.
Ukitaka kujua pesa ni sabuni.
Anaga raya, si ndio?
Anakuwa na raya jo.
Oh.
Mm.
Yeah, jo inaitwa hii jina, jo inaitwa hii jina ya research.
Mm.
Hii jina ya audience research hapa Kenya inaitangwa nini jo?
Audience.
Yeah, jo kuna wase hufanyaga Steadman jo.
Mm.
Raya inaitwa Steadman.
Ah.
Oh, inaitwa Steadman.
Yeah, jo.
Eh, na shindwa kusteady.
Nimesteady tu hapo you guy.
Yeah, jo. Asi, mimi ndio nitakuwa ha steady man you guy.
Mm. Oh.
Kwa
Steadman amekuwa chali yake for long ama wameanzana kama?
yeah, wamekuwa pamoja for long.
Mm.
Amerikagi kusujira yake mari sitakuwa entitled to half you guy.
Mm.
Oh. Oh, ni mother pia ameshikilia, ni mjanja.
Yeah,
Mm.
Mm.
huyu ja, lakini jo, huyo mother jo azeeki bana.
Mm. Mm.
Mm.
Enyewe pesa ni sabuni.
70 Joe.
Wacha tutafute pesa.
Mm.
Mm.
Sasa tukiendelea hivi tutafanya nini? Sasa ikikam to story na raya kutafuta pesa, of course kuna wase kama sisi wale tunakapitia, and through that we have to work hard and we have to do other stuff, eh?
Mm.
And hii inakuwa out to the Kenya police.
Yeah.
Poleni sana, because kuna hii story inaendelea. I think ni the former CJ ndiye alipost hii story, and we are hoping it's not true, we are hoping it's rumors.
Mm.
But former CJ alikuwa anasema kuna makara wa Kenya tayari jo ashafika Port-au-Prince jo.
Mm.
Haiti.
Mm.
Haiti.
Mm.
Mm.
You guy.
Mm.
Walifika Haiti,
Mm.
Mm.
wakapata jo Haiti ni H&M, you guy. Unajua
Mm.
Mm.
ni nini?
Mm.
Mm.
Ni Haiti na maiti jo, you guy.
Mm.
Ni uhai na maisha.
You guy unaingia hivi na ushageuka maiti jo. So apparently kuna makara wa Kenya washadedi Haiti.
Ah, yeah. Mm. Mm.
Najua tushaibongaga jo hii story.
Mm. Mm.
But you guys, saizi, Ian, ukiwa karao unaingia tu kwa ndege tu unaenda Haiti jo.
Mm. You guys easy, Joe.
Mm.
Kwa sasa niwapatie background ya hizi raya kidogo.
Mm.
Hizi raya zilikuwa the first black nation kupata freedom.
Mm.
Hii ni ma 1800s.
Mm. Mm.
Mm.
You guys zilitandika wazungu jo, mawalami. You guys, walami walitoka huko hata like, yeah.
Mabokara.
Walami bado wamekula moto na hizi raya.
Si ndio? Walami walitoka zile za aneno makne.
Mm.
Mm.
So ikafika time nyingine walami wakashikana wengi.
Mm.
I think akina nini wakawa threaten, ikakuwa tuta invade sisi wote unless mkuwe mkitulipa do kama hii. So washalipa kitu kama France over 500 million. Nacheki. But hizi raya, hiyo rebellious nature iko kwa DNA zazo.
Mm.
Hizi ni warriors.
Mm.
Ni raya haziogopi chochote.
Mm.
Alafu sasa unaambiwa panda ndege enda Haiti.
Mm. Pigana na hizi raya.
Haubonga?
Mm.
Na ubongagi French.
Eh.
Mm. Mm.
Ian, tuambie.
Mm. You guys wezi. Kitambo tulichapaga hii edition like Haiti vile kuko.
Mm. Mm. Mm.
But saa hiyo amepeleka things into other new heights, you guys.
Yeah.
Mm.
Disturbing images, you guys.
Mm.
Kupigana raya washinde wakushinde ni sawa.
Mm.
Wanakukula kwa nini?
Mm. Mm.
Kumekuwa na hiyo story ya nini?
Mm.
Ya cannibalism.
Yeah? Yeah.
Yeah.
You got hiyo si violence, you guy.
Mm. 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 Hiyo ni unyama.
Yeah? Hiyo ni unyama, you guy.
Unyama.
Mi hizo raya na jamii haziogopata bila
Hizo ni unyama.
Mm?
Alafu unajua
miat.
Mm.
hizi raya azisikizanagi na nani? Wana border ni Dominican Republic.
Yeah, Dominican Republic, yeah.
Yeah, Dominican, yeah. Mm.
Yeah.
Na unajua Dominican Republic ni serious, you guy. Au ni racist kivyao.
Yeah.
Mm.
Lakini hao wenyewe hawezi vuka hii side.
Au fikiria ni walami.
Mm.
Hawezi cho.
Wanaogopa hizi raya kabisa.
Wanaogopa hizi raya.
Mm.
You guy kuona hivyo alafu naambiwa ati wewe umetoka ni training gani?
Mm.
Kuna mse pale ni special, alikuwa sijui special forces hapo.
Unajua Kenya hatujai cause vurugu. Sisi si protest about sijui price za nini nini.
Elections.
Hakuna mtu resign.
Tunatandika kwa risasi tunarudi home.
Hata MP you guy.
Hata si risasi, tear gas.
Hata governor hata governor akiresign hapa ni juu kuna wasiawachahongwa enough kumsupport.
Si tear gas tu imeturudisha mtaa.
Unaona? Pale John mpaka prime minister anaona kamenuka.
Yeah. You guy, prime minister alitry kukashikilia juu akanini. Alafu ulicheki president.
Niliona.
You guy.
Prime Minister unajua nilikuwa naona anakaa Mkenya, anaenda US, nasikia ako Dubai, nashindwa mbona era ya
Yako anarudi home.
Haikwangi
Hapo anarudi
haiendi
mtaa.
home.
Poto.
Kangi mtaa.
Yeah.
Ne?
You guy, kuna president, ule president wa kwanza si alidedishiwa jo kwa hao jo.
No. Alidedishwa.
Alidedishiwa jo State House ya huko jo.
Na ni wife aliorganize jo.
Port-au-Prince. Yeah.
Wanasema ni ilikuwa niyo ndio era inge into power.
Ingine. Oh.
Era yenye imeenda.
Oh, yeye ndiye alimalizia ndiye aingie kwa power.
Oh.
Ilisemekanaga sasa kuna vile waliconspire na the former first lady. Ndio sasa era yai ingie power.
Oh.
Lakini you guys, the most wewe ni kara wa Kenya.
Sara hii kataa hii raya.
Umetoka Iganjo, si ndio? Na niko sure hata training yako ilikuwa tu kiraya yani. Ndio tu ingie kwa street. Unajua kuingia kwa street tu watu wakiona kiraoni ni hongo.
Alafu naiheshimu jo.
Na wanaiheshimu you guy.
Yeah.
Unajua ungeingia pale jo Port-au-Prince, raia na kupata nayo kirauni na itandika kofi pa. Alafu inakuambia jo uko na zero jurisdiction hapa. Nakwambia this is my house you guy.
Yeah.
Utadu nini?
Sasa kama hii raya inaitwa prime minister imevuka you guy. Nani ako in charge? Ira iko in charge of the streets. Inatishiwa say you guy. Sasa hiyo ishadungwa ya ticket you guy.
Yeah. So, Rapcha, wewe ni karao, umefikishwa JKIA.
Ah, yeah. Karanuka, karanuka, eh? Yeah. Unajua, you guy, yeah, you guys, unajua ukifika hiyo area, vile tu umesema, unajua huko wanaongea French, you guy.
Yeah, yeah.
So, na unajua sisi, na niko sure makara wa Kenya pia kutoka kitambo, tulikuwa tunasikia ngoma za Lingala, tunajua hiyo ni French.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So karao niko sure akifika Port-au-Prince, you guy, aone barbecue na jeshi yake.
Yeah.
Motema Mobimba. Nimewaambia Motema Mobimba. You guy, unagonga risasi ya kifua.
Gozira ya jiti rada joni nini?
Hizi raia zinashindwa Motema Mobimba ndio gani tena?
Bolingo ya ngai.
Bolingo ya ngai. So the only thing you guy, sahii unajua kuna kuanga na hii police sacco. Niko sure sahii maloan zimechukuliwa mbaya because anything can happen.
Yeah, yeah.
You guy, alafu unajua job ya ukarao inaga kuresign.
Yeah, yeah.
Unajua hivyo? Hakunaga cha kuresign. Ai.
Yeah, hakunaga.
You guy hakunaga cha kuresign.
Ni to the death.
You guy hakunaga kuresign.
Ni kama gang. Then makarao ni gang jo.
Na Kindiki anasema we are not turning back.
Hakunaga.
History ya Haiti. You get history ya Haiti.
Anasema we are not turning back.
Kitu moja ile mimi na expect. Unajua nyinyi wawili at least mnafika Haiti jo. Mimi ni Miguna jo. I'm not body. You get I'm not body jo. Unanipata jo pale jo nimeshikwa. Alafu on top of that kwa ni Boeing. Unajua vile naogopa Boeing. You get hey hey hey. This is niko viva organize.
Ai. Ai, you guys unajua ukiwa karao na
Yeah, like
Yeah.
uko vigilance, hii hao inakwanga yao hapa. Vigilance house hapa tao.
Yeah, yeah.
Unajua unaweza chezea makarao wa hizi ma station ndogo ma prank mbaya. Because simu yoyote inatoka kwa hiyo headquarter you guy. Hiyo ni hatata kwa karao wa kawaida.
Yeah, yeah.
Simu tu ati imekam. Habari unachaa, tunakupigia kutoka hapa vigilance. So unaelewa tu ni kwa nini tunakupigia simu.
Unajua tu.
Mbona unataka kujifanya uchui? Ile uniform yako mzee, patia hiyo, patia mwenzako. Tuko na nyingine mpya, kuchia nyingine mpya. You guys say makarao wote akiona simu ya mdosi, sahii roho inaanza kupiga.
Yeah.
Sababu unajua makarao waga wanapanishiwa na transfer. Hiyo ni kitu tunajua Kenya kutoka kita.
Yeah, yeah.
So sahii karao mwenye hana discipline, you guys, hiyo ndio threat.
Yeah, yeah.
Hata wale wenye wanatumwa mahongo na ma OCS, endo niletee, nataka 30,000 leo. Wewe ukikosa kuleta si unaacha tu. Si unaacha Haiti na kungoja. Usikufikirie ati Haiti ni wengine wanaenda.
Ikaita na corruption ingine pale. Ikaita na corruption mpaka upate gari ya president imeoverlap we stop.
Okay, Eh?
Unaiweka kando
Yeah. Uko jua wewe ndio unanilipia hii hongo.
Kama kuna makara wengine nimeona jana Friday wameenda kuinvade area ya gas.
Mwenye hiyo area ya gas anajaribu kuongea na mimi, usijaribu kuleta mambo wewe. Tumekwambia kucha na Uber. Hata wataki ingie kwa hiyo gari yake yule.
Yeah. Oh.
Anaambia ufuate mizigo na nini. So niko sure makarao sasa wanaogopa kabisa because you guy unajua ukisikia unatumwa huko.
Yeah.
Familia hata yenyu tu itakwambia hakuna kitu yote mnaweza fanya sababu Sababu wewe unasikia barbecue ako hiyo area na ukiangalia photos kila mtu ako na gun.
You guys one is You guys.
Na ni raya za kawaida ziko tu kwa street.
Alafu uelewi lugha. Unajua kitu moja tunasahau jo, French jo. Mi the only French jo najua ni bonjour you guy. Na hata sijui hata vile bonjour. Inasema ni bonjour.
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 Bonjour, bonjour.
Bonjour.
Yeah.
Ça va? Ça va? Ça va bien, merci. You good? Mwambie. Alafu useme
You
Ishipekte.
guy by the time nasikia Savana expect Savana you guy. Unaniambia nini?
Ukiwa mkibonga about all this whole scenario, sijui kama umecheki movie inaitwa All Quiet at the Western Front.
Aizi. I think nimewatch. Ile ya war.
Yeah, hiyo alikuwa anabonga vile ma nini watoi kids wa Jerumani walikuwa na brainwash wati wanaenda ati war is an easy thing.
Yeah. Yeah.
Unaona? So hata zile nguo wanavaa, cause hawakuwa wanashinda wakirecycle, cause walikuwa wanadedishwa sana you guy.
Yeah.
So zikikam zinaoshwa, unapatiwa nguo na shanga kwa nini iko na alafu kanatolewa you guy.
Wanapatiwa. Iko na jina tayari.
Kanatolewa, kumbe nyinyi mnaenda kuwa the next batch. Unaona? So this is what is happening, you guy. Eh? You guy.
Na kwani Ruto anatupeana cho?
Eh?
Like
Because unaona makarao thao, as in makarao thao si kitu kwa wase. Unajua thao ni watu kidogo sana.
Yeah.
Because ni country mzima hizo raha. Sababu kama hakuna president, sinamaanisha anywhere you go. And then niliona barbecue amefungwa jela, you guys. Ulicheki?
Ame fungua.
Prison hazina raya.
Yeah, prison hazina raya. Yeah.
So hebu niambie upate na raya imetoka prison, alafu isikie umetoka Kenya.
You guys Johnny.
Eh? Eh.
Like hii kitu unaweza taka kujua like kwani Ruto na insist cause nakumbuka hata nikiwatch, nilikuwa na watch TikTok nani Pikipiki Ponki alikuwa anauliza ni nini suzi ya Haiti. Wewe ushaivaa kitu yote mwana made in Haiti?
Sicho.
Acheki.
Hata Haiti micheki kwa CNN. Okay, najua about Wycliffe. Wycliffe pia alienda akaambiwa hiyo pumbavu yako na kitaa yako.
Yeah. Si ndio jo?
Rudisha state.
Wametoka hiyo area, si ndio?
Yeah, ni Haitian.
Na amejaribu kusaidia hizo raya akashindwa, si ndio?
Yeah, ameshindwa.
Juu nilimchekia hata kwa CNN, alikuwa anahojiwa na
Ali run for president huko you guy.
Yeah.
anasema hizo raya ni raya zisizo za kawaida. Na unajua ni mtu anawajua.
Cause unajua nini? Kuna country moja ile kukiwa na chaos alafu tuambiwe tuende tusaidie jo. Tunaweza try kufikiria jo. Ile country ile raya iko inaitwa Dude ama iko inaitwa Dudu jo.
Nani?
Ile raya ya Jamaica jo.
Ah, Jamaica.
Yeah, unajua Jamaica tunaweza kuwa like let's save reggae music.
Jamaica uko like
Unajua? Alafu at least unajua two cities, unajua kuna Trench Town na Montego Bay.
Kingston.
Unajua at least Kingston, unacheki like alafu najua like and niko like so if I help out in here we can save Luciano. Okay, yes. Lakini ingine Wyclef iko States, who am I saving? The music would stop.
Unless tuseme tunataka kukonka nini Haiti kwa protectorate. Unaona?
Haiwezi.
Zile raya wewe
Unless Joe.
Zile raya za kawaida.
zilifukuza walami 1800. Zile ni warriors.
Unajua niliangalia hata hii raya inaitwa barbecue ikibonga. You guy inasema tu mwenye ako na roho.
Kuja.
Dhubutu. You guy alafu imeweka AK hapo. Alafu kuna raya zingine ziko nyuma yake zinabonga tu Kifrench hapo.
Jembe.
Nikaangalia hizi raya ni raya zenye kama sasa hakuna prison. Ni raya hata akikuua hakuna mahali anapeleka.
Yeah. Yeah, hakuna.
Hakuna mahali anapelekwa juu kama hakuna prison.
Alafu unajua
So ni raya iko ready.
So makarao anaenda ku establish prison kwanza.
Hata police station hakuna. Si polisi wanakaa kama raya.
sinokwambia shida ni hakuna jurisdiction. So utaenda pale, unajua one thing ile tungesema tuna send Kenyan soldiers, inge make sense. Unajua ni soldiers. Soldiers wako meant for war. Karao wako meant ku maintain law and order. Si ndio? So hii place kuna war. Saizi si ati ni unlawful. Place watu wanatandikwa risasi ovyo ovyo, that's a war zone. So unanipelekaje kaa karao hapo tu? Yeah, so hiyo hapo ni serious sana. I think hapa ni pale vile unasema makarao hawezi quit. I think karao nafaa kuweza kuquit if you're telling me to work in another country apart from Kenya. Najua niko like mimi ni karao, soja anaweza enda. Which bado ni risky because hauelewi lugha, hauelewi kona. You guy unaweza drop your jo runda ya Port-au-Prince.
Uhepe raya fulani, kumbe ni rapture, uingie Mathare. The first thing unakanyaga shonde uko like, oh shit, this guy, it's about to get shittier.
Oh shit. Eh.
Na I don't think saa hiyo inchi sidhani kama kuna mdosi amebaki.
Ni serious sana.
Hata wadosi tu wa hiyo, si unajua vile unaweza kwa kama Kenya kakinuka, si unaona vile wadosi hutoka Karen, unapata raya zinaenda.
Mm.
So I don't think kama wadosi, juu wadosi huhepa inchi ikiwa na war.
Yeah. Kukiwa na shida.
So zile raya zimebaki ni raya za kawaida.
Thug dudes.
Unaweza pata hata Karen kuna raya tu za Gitare. Ziko unajua hii ilikuwa ubabi.
Yeah.
Wacha tukae hapa sababu tunangojea makara wa Kenya.
Eh.
Yeah.
Sababu sidhani kama kuna mdosi kama Wyclef yenye alikuwa anahojiwa CNN. Haiwezi kanyaga hiyo area.
Mm.
Yes, anajua katamnukia jo.
Haiwezi kanyaga hizo area. Alikuwa anatoa tu maoni jo, kakiwa kana mrarukia New York.
Mm.
Yeah, waga ni hivyo jo. Pale huwezi nini.
Kwanza makara wa Kenya nini nikichekia sana sana wa traffic you guy. Unajua they are the most unfit you guy. Eh? Nako like unaingia huko barbecue uko like who ordered KFC?
Alafu pia makara wetu wanaweza survive huko ni Reke Squad.
Eh.
Na Reke Squad hatuwezi wapatiana cause pia itaacha.
Mm. Tumebaki hivyo.
Tabaki hivyo jo. Reke Squad wakiishia raya za Al-Shabaab zitakuwa like, hey, wako Port-au-Prince. It's time to nacheki.
Eh.
So
Ah, Reke ishi hivyo alafu cheki nini imetua. Nini ime touchdown KJKIA Haiti Air.
yenyewe. But hii story I don't know what the president anatry kufikiria juu ya hii story.
Na wana insist juu pia Kindiki alisema the same thing vile yeye amesema.
Mm.
President pia alisema the same thing. Kwanza ilikuwa ni I think 2-3 days ago alisema lazima hiyo mission lazima raia zitaenda.
Mm.
Inakaa kuna do fulani tunachotewa na hataki kusema.
Ama Wakenya wanasema ati ulishalipwa, ulishakulanga hongo na job sasa lazima udujo. Sijui tulichotewa nini na Haiti because at this time.
Yeah. Mpaka ira ya Haiti ilikuja jo kwetu. Alafu najua ikikam to East Africa si ndio mabeji. Na hizi countries zingine zinakuwa ni countries za war. You get UG jo, kuna inaitwa Kony, iko tu kwa bush.
Just ready to attack.
Yeah. Rwanda mnajua kile happen Rwanda, si ndio?
Mm, mm,
Alafu DRC,
DRC pia.
mm,
nini Ethiopia jo, sijui the Oromo and the what, Sudan na South Sudan.
mm.
Hizi ndio raya zinafaa kwa zinaofa polisi. Sisi jo, si ni mabitch. Sisi like it's been a very peaceful country.
Shishi na TZ.
Sisi na TZ tuko peaceful. Unajua TZ tunisikiza bongo lala. Kenya sisi tu yeah, tuliza bongo.
Tuliza bongo.
Well, in fact unajua, in fact hata makarao wengi, because nakumbuka back in the days
Like
Eh.
kulikuwa na karao mwenye alikuwa anabeba gun ya kushoot. Hata wase walikuwa wanamjua because kuna time alikuwa ile raya ya starehe, hiyo ndio ilikuwa inajulikana for.
Yeah. Part show.
Hao wengine walikuwa mimi unajua mimi sifai kutandika risasi. So makarao wengi wa Kenya hata hawajaichapa ridhe.
Yeah.
And then unamwambia sasa utaenda kukutana na raya inaitwa BARBECUE. Na hii raya ni raya imekuwa ikipigana na serikali yake miaka 20.
Yeah. AKA BBQ wamezoea protester iko unarmed, ulionatandika risasi. Unakumbuka ile time ile nani Sonko alikuwa anasema ati in 2018 hapo 2017 hao wenyewe akina Sonko alikuwa na baindaye mzee, alafu wanaenda wanaiban, si ndio?
Yeah.
Alafu akishaichoma wanaita makarao watandike watu risasi. Unacheki?
Yeah.
So makarao wetu wamezoea kufight na raya hazi fight back.
Mm,
You get vile umesema, jo umeenda pale jo umepata barbecue, you guy.
mm.
Raya inaitwa kuchoma nyama. Alafu wewe umetokea hapo ati oh nilikuwa kiganjo. Haujui Port-au-Prince.
Mm, mm,
So maps hauna. So itabidi hizi raya saizi nafaa kuwa zina protest jo. Ziko tupatieni VR.
mm.
Jo umepatiwa VR pale umeingia. Virtual reality umeivaa. Umeona Port-au-Prince kwanza. Alafu na make sure uko like, hizi streets hakuna mtu. Leteni barbecue. Ikae barbecue inatokea. Ala kutandika risasi ka tatu kabla pande nini hicho. Hii ni
I think wanapatiwa nini lessons za Google Maps. I think Google Maps ndio watatumia.
So nakwambia Google Maps sasa ile mzuri ni hiyo nini VR, virtual reality. Like una feel ni kama uko Port-au-Prince jo you guys.
I think hawa Kenya watakuwa tu na tenje.
So ni from airport. So leo you go like today we are going to learn about the airport. Then yeah.
Anasi Mortal Kombat you guy.
Tomorrow we are going to face Port-au-Prince. Nini? We are going to face barbecue.
Mm.
So barbecue comes from the right corner. Barbecue. Like ni serious jo, ni serious jo.
Alafu si wewe ndio ulikuwa unasema hii ni area ya earthquake mbaya. Kwa hivyo bado si safe hata nature. Hata nature inaweza amua.
Si ndio jo. Nature inaweza amua pia mdedi.
Inaweza amua na makara wa Kenya.
Yeah.
Yeah, jo. Unasikia hii nini walishapewa warning.
Eh? Mm. Mm.
Ni sijui ni which nini ya UN.
Mm.
Whatever that deals with humanitarian aid. Ma scientists walikuwa naona
Yeah.
Mm.
ati it's just a few earthquakes away.
Mm.
Ikuwe yote underwater.
Mm.
Haiti sink, you guys.
Yeah.
That was like 6 years ago. Kuna time walikuwa nachapwa na Richter scale.
Mm. Eh. Kuna time nakumbuka ilikuwa hata kwa CNN walichapwa na earthquake ingine. I think raia thao zilidedi jo.
Yeah, ilikuwa 2010 I think.
Iliangusha makeja kibao sana. Ilikuwa area ka Huruma hivi. Raia za kawaida zilidedi mbaya. Mm.
So ukisurvive barbecue.
So
Mm.
Earthquake jo.
Mm.
Maybe hata ile siku umeenda haujamsurvive, umehepa umeenda ukajificha kwa kona fulani.
Mm. Mm.
You guy unasikia ground imeanza kushake. Teke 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 teke. You guy hiyo ni nini hicho?
Eh.
Yeah.
Hiyo I think Ruto anafaa wakae tu chini. Kama kuna ganji amekula, mimi naona arudishe tu.
Arudishe jo.
Atuambie.
Achukue tu deni China ama tuchange tu.
Hiyo.
Unajua pia tunaweza changia makarao. Unajua makarao ni mabeshte na ni familia. Ni family members. Unajua huwezi furahia kusikia bro yako anatumwa hiyo area.
Yeah. Umetumwa kwa barbecue.
Sasa kuna mahao Rift Valley. You guy, maombi ya Rachel Ruto inahitajika. Because raha imekuja. Nimekuja kuambia kwa heri. Huyu jamaa mwenye tuliweka kwa ofisi.
Ameamua kutupeana.
Hey, jo. Na raha unajua inabidi iombewe. Na ni familia mob sana zina go through your stress. Because hata ukiwa karao hujui kama utaitwa ama hautaitwa.
Yeah.
Mm.
Ni stress sana jo.
Mm.
But kwa makara wote jo tuna hope hautajipata huko jo. Kunaitwa wapi jo? Port-au-Prince.
Right now si utumishi kwa wote.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ni zile unajua.
Tumikia wa Kenya.
Mm.
Yeah. Alafu ni ile like ile ni fafu.
Yeah.
Fuck around and find out you guy.
Fuck around and find out you
Mm.
Fika pale jo unapata hizi si protesta wa Nairobi jo.
Mm.
Ha ni wale wabaya.
get.
Ha si wezi wa Nairobi. Kwa hata makara wa Kenya musemaga
Ako na issues.
Mm.
hata kabla wapeleke huko, wapeleke South Africa wadili na mathegi wa South Africa.
Mm.
Zile waga ni mathegi, hakunaga surrender you guy.
Mm.
Inakuwaga no retreat no surrender.
Mm.
Unajua si kama Kenya waliona anainuaga mikono alafu msee kama ule Rashid na kama anamtandika kama amelala chini. Hizo raya zijuagi hiyo.
Mm. Hakunaga cha kulala chini ese.
Ile ni tuende wacheki.
Eh.
So ni tricky sana. But tukimalizia, you guys, nilikuwa nataka kuuliza jo. Unajua kitu inaitwa method acting?
Method acting. Are you guy ne?
Kuzua ni actor na wewe ni actor mkali sana.
Na imezia you guy. Tulitumia tukiwa vioja mahakamani. Nilitumia mimi nikiwa vioja mahakamani, tulikuwa tunatumia Kibera Law Courts.
Mnaenda kuangalia raya ziki act.
Sana sana Kibera because hiyo ndio ilikuwa na makesi za kiraya. Mm.
Oh, okay.
Mm. Mm.
So kwa sababu method acting inakuwaga it's a very interesting way of acting. Ile design tuseme kuna movie inatengenezwa juu iko nini, kuna raya tatu zitatumwa zichill tu na sisi.
Mm.
So moja ile inafaa kunicheza itakuwa ikini study, inafaa kucheza rapture, inafaa kuwa, alafu mwingine na study Ian.
Mm.
So the movements, the everything. So unapataga method actor who end up hata everything anaduka wewe. Kaa wewe move mkono.
Mm. Mm. Mm.
So but reason nafanya na kuuliza hii story jo ni kuna raya fulani jo ile nashindwa kama ungeplay, ungeplay hii raya.
Mm.
Kuna raya inaitwa Patrick Imbali.
Mm.
So Patrick Imbali alipelekwa kotini, na reason alipelekwa kotini ni juu alilawiti mwanaume mwenzake.
Mm.
So hii raya ilifikishwa kotini jo.
Mm.
Alafu ikaulizwa, are you guilty? Ikasema, yes, I am guilty.
Mm.
I gave him the mzigo wa dhambi.
Mm.
Ili confess jo.
Ah.
Yeah.
Ilikubali? Yeah.
Ilikubali, ilitandika hii raya za rasa.
Mm. Mm.
Mpaka nini jo? Ilitwa judge akasema itabidi uingie, you are threat to the public.
Ah.
Yes.
Yeah.
So you get ungeplay character ka hiyo jo.
Ah, yeah. Mm?
Raya ya kulawiti jo.
Ah, you guys hizo. Hizo unajua ukiplay hizo unajua wa Kenya. Wacha niseme hiyo time nilikuwa nafanya vioja mahakamani.
Yeah.
Raya mob zilikuwa zina confuse acting na real life.
Na real life.
Eh.
So ungekuwa na kesi kama hiyo, raya zinakukujia tu. Hapana, huyu jamaa anakula mate yako pana, huyu jamaa si mchezo.
Aitafuna.
Yeah, you guy, hata matri, unajua hiyo time matri ilikuwa javelin ndio kusema.
Yeah.
Sasa hii javelin imekosewa heshima.
Mm.
But tulikuwa tunapangwa you guy haga to haga.
Yeah.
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 Nakumbuka tu.
Yeah.
Na hiyo time nakumbuka hata raya ingejaribu kumbao. Ulikuwa unasikia tu raya imesema, "Hey, wewe ni nini?"
Yeah.
Ungejaribu tu kumbao hiyo time juu nakumbuka namba 28 na 14 za Kariobangi. Tulikuwa tunapangwa design, haga zimeshikana design mpaka hii mfuko ya nyuma raia imetoa wallet.
Yeah.
Because sasa ukiibiwa huwezi jua sababu ya vile mmefinyana. So Wakenya wa kawaida tu kumbao akiwa hapo ni serious.
Yeah.
So imagine sasa awajue ati watu umeenda hata kwa TV ukasema ati sasa mimi nilimkonga ya nyuma, niliangalia mata yako nikaona hapana.
Mm.
Hata bibi yangu hajapepa hivyo.
Yeah.
Wakenya wacha niseme tu tumeendelea, lakini kuna wale tu mpaka wa leo wa acting wagena wa confuse.
Yeah. Alafu na utry kumagine raya imetandikwa rasa pia imetokea kwa hiyo court. Inaulizwa sasa ulijipata aje hapo? Nilikuwa na sunbathe, nilikuwa nimeshikilia.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.